Nitasoma. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima,
Hapo mazao ya mtu mwenye haki ni mti wa nini? Wa uzima. Haki. Mazao ya mtu mwenye haki ni mti wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo ukiwa na haki una uzima wa milele. Haki. Kwa nini haki? Kuna watu hawatendi haki. Huu uzima utaupataje sasa? Tenda haki ili uone uzima wa nini? Milele. Lakini katika hekima. Amen. Katika nini? Hekima. Malizia.
na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Na mwenye hekima huvuta roho za watu. Kuna kuvuta roho za watu. Roho zilizopotea unazileta kwa Yesu. Hiyo ndio hekima. Roho za magonjwa unazileta kwa Yesu zipone. Je, ulishawahi kufanya hivyo? Kuleta roho inayoteseka toharani kule. Roho zinateseka. Zinatakiwa zipelekwe kwa nani? Kwa Bwana. Zikaokolewe. Amen. Amina. Kifungua tena mstari wa 3:13 mpaka 18. Mithali hiyo hiyo.
Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Unapokuwa na hekima maana yake utapata na ufahamu. Na shetani alivyokuwa mjinga. Shetani kwanza anaharibu ufahamu wa watu. Akishaharibu ufahamu tu, kile unachokifanya hamna kitu. Hata kaja mtu yeyote akakwambia jambo lolote la kimungu hapo huwezi kuelewa. Ushafunga ufahamu. Ndiko anakukimbilia. Anapoziba ufahamu. Akiziba ufahamu anakuacha sasa. Chochote ambacho atakifanya yeye atafanikiwa. Atakuletea magonjwa, atakuletea pressure, atakuletea kisukari. Unapokea kwa sababu ufahamu ule huna. Hata kama unasali asubuhi, mchana mpaka jioni. Na nikwambie ukweli, kuna wachungaji wengine wanaumwa mpaka wanakufa. Wamefungwa ufahamu wao. Shetani mjinga, kamata ufahamu pale. Unaumwa unakimbilia zako hospitali. Hospitali. Mpe Yesu kwanza maisha yako. Mwambie Yesu, ili na hili jambo. Alafu kesho ndio niende hospitali. Ukienda hospitali dakika chache tunapona. Kwa sababu tayari Yesu ameshafanya kazi. Na kinachoumiza watu ni nini? Ni hofu. Shetani anatengeneza hofu kwa watu. Kuna jambo unaweza ukafanya Mungu mwenyewe akasema, sasa hapa mfanya wonders. Mungu anasema tumtegemee yeye katika kila jambo. Sawa? Si ndio? Lakini wapo hata wachungaji hawamtegemei Mungu 100%. Wapo. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Amen. Upata hekima utapata na ufahamu.
Fahamu vile vile. Mungu atakufungua katika jina la Yesu. 14.
Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
15.
Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye.
Hapa anazungumziwa nani? Hekima. Yaani ukiwa na hekima ni zaidi ya vitu vyote ambavyo vinatamkwa hapa. Dhahabu, si fedha, yaani ni zaidi. Na ndio maana Suleiman yeye alipoambiwa ombe nini, aliomba nini? Hekima. Vitu vyote vilikuja kwa sababu alipewa nini? Hekima. Kwa hiyo hekima ni mtaji mkubwa sana kuliko kitu kingine chochote. 16.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Ana wingi wa siku katika mkono wake kuume. Maana kumbe ukishakuwa na hekima tayari umeongezea wingi wa kuishi mkono wako wa kuume. Kumbe hekima inaweza kusaidia kuongeza uhai wako. Kuwa na hekima. Nitakueleza pale matatizo ambayo yaani ukitaka kuwa mtu wa hekima kuna sababu ziko 7 pale. Utakuwa kuziepuka hizo. Ukiziepuka hekima unayo. Amen. Mstari wa kwanza.
Utajiri na heshima
Utajiri na heshima
katika mkono wake wa kushoto.
Katika mkono wake wa kushoto. Mkono wako wa kulia utapokea nini? Uhai na kuishi miaka mingi. Mkono wako wa kushoto utapokea fedha na dhahabu. Kwa hiyo kumbe ni bora kuwa na hekima kuliko kupata kitu kingine. Pokea hekima katika jina la Yesu. Pokea hekima katika jina la Yesu Kristo. Pokea hekima izidi yote. In Jesus. Na mimi nipokee, na mimi napokea hekima, na mimi napokea hekima katika jina la Yesu. Pokee nyinyi tu. Na mimi nipokee hekima katika jina la Yesu. Malizia.
Njia zake ni njia za kupendeza sana,
Njia zake ni njia za kupendeza sana,
na mapito yake yote ni amani.
na mapito yake yote ni amani. Kwa hiyo mtu mwenye hekima hata akipita katika pito gani kwake ni amani. Amani, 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 amani. Amani, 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 amani.
Amani,
Amani ya Yesu.
amani,
Amani ya Yesu imeniweka huru.
amani, amani, amani.
Amani, amani. Hata ukipita katika pito wewe kwako ni amani kwa sababu ya hekima. Lakini kama hekima hamna, unapita katika pito, jaribu lako linakusakama masakama, acha kabisa. Utafanya kila vurugu zote zinazotakiwa kufanyika ili mradi pito lako linafanyaje? Liondoke. Kumbe ukiwa na hekima, hata pito lije la namna gani, wewe utabaki na amani ya Bwana. Leo kusikia story moja hapa kwamba ilikuwa na mtumishi utoa ushuhuda. Kuna siku ulikosa hela, sio? Lakini ukabaki na amani ya Bwana. Pito lile mpaka mke alikuwa anakuuliza, nisikie, mimi sijuaje ile story. Kidogo. Kidogo kidogo. Dakika moja tu. Ilikuwa kwaje?
Yaani siku hiyo kwa ufupi tu nilikuwa yani sina chochote kabisa, sio pesa tu, hata chakula nilikuwa sina. Lakini kwa sababu nilimwamini Mungu, niliwaita watoto wangu na mke wangu tukamshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu hatuna kitu, na wewe umesema kwamba wewe utakuwa ndani yetu na sisi ndani yako.
Yes.
Kwa sababu tunalala na njaa leo, na mimi ni mtumishi wako, na mimi naamini wewe Mungu na wewe leo umelala na njaa.
Yes.
Twende tukalala. Basi aliniangalia chini na juu, yaani huyu ana akili kweli, na hayo ndio maombi naomba.